And we start on a tragic note where two more people have been confirmed dead with scores injured following a landslide at Kibendo at Keiyo South, Elgeyo Marakwet County on Monday morning. Confirming the incident, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has called on residents to be cautious and be aware of their surroundings and to report any signs of earth movement to local authorities.
Just a few days after a landslide at Chesongoch area of Elgeyo Marakwet County claimed more than 20 lives, another deadly mudslide has occurred a few kilometers away at Kibendo in Keiyo South, Elgeyo Marakwet County this morning, claiming 2 lives with scores injured.
So aliponyesha mvua nyingi kidogo kidogo, tunasikia mangurumo ya mawe akitokezea huko juu. Alafu tena mvua ikaendelea. Wakati mvua ilipopoa kidogo, tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa, huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu.
In a statement, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has called on the area residents to be vigilant and report any signs of earth movements to local authorities.
Kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Wacha niseme hii sehemu ya Hanging Valley kutoka Anin, Kibendo tuende mpaka sehemu ya Kapchelal hata kule Kiptoit kuna hatari.
He, however, lauded the county government of Elgeyo Marakwet and the Kenya Red Cross for their quick response and continued alertness to disaster incidents in the area. The risk of landslides, especially along the Kerio Valley region, is a result of the heavy rainfall that continues to be experienced across several parts of the country.
Wakati wa jioni mwendo wa saa 2 nilikuja nyumba ile ingine ile ambayo imebomoka, kuingia huko na kula saba na kutoka kuingia room hii, mawe moja kapitia hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani.
Timothy Kipnusu for Lunchtime News.